Hata gazeti la Mwanaspoti wao wakiandika na kusema kama vipi lirudiwe, kama vipi lirudiwe. Goli alilolifunga Bernard Morrison, mpira ulianzia kwa Luis ukapoteza, ukatua kwa beki wa Namungo Pratas alimpa pasi Kikoti katika hiyo, ndivyo pasi ikaharibika, lakini wakati anaupata na akaupaka mafuta Dilunga ukatua na kulala, ukamfikia Bernard Morrison akafyatua shuti juu, naambiwa ni sawasawa mita 87. Wataalamu wa mambo wanakuambia hivyo, na likaenda kutua kimiani. Spidi ya mpira ulikuwa ni 60.5 kilomita per hour, wataalamu wa takwimu hao wameandika hivyo. Umbali ni 41 YDS. Wataalamu wa viwango vipimo vya mpira mtakuwa mnafahamu hilo. Hilo ndilo goli la Bernard Morrison. Yanga yamzuia Carlinhos, Simba yampa masharti magumu Asepa. Jangwani wapewa tarehe mpya. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti kurasa zake zile za kimichezo na burudani. Chama afiwa na mkewe. Taarifa hii ya masikitiko kwa mchezaji wa Simba Messi Chama amefariki dunia jana wakati Simba kijiandaa pia kwa ajili ya michuano yao inayoendelea katika ligi ya Tanzania. Kama vipi irudiwe, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Dilema wameandika hapa Messi Koeman pasua kichwa Barcelona. Mambo yako dilema, andika pia hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Joan Laporta asema tunaamini ofa yetu itakubaliwa na mchezaji mwenyewe anaipenda Barcelona bila ya shaka, nasi tunamtaka. Ameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti kurasa zile za kimichezo na burudani. Nikilikamata gazeti Habari Leo kurasa za kimichezo na burudani, wao wanaandika wakisema Simba yaanza kula viporo. Wameandika pia hapa ikionyesha habari picha hapa wachezaji wa Simba Chris Mugalu kwa upande wa kushoto hapa na Bernard Morrison hapa wakishangilia moja ya mabao yao katika mechi ya jana dhidi ya Namungo kwenye uwanja wa Majaliwa Lindi. Simba ilishinda mabao 3-1. Mwakinyo ashinda mkanda wa ABU. Ni bondia huyo Hassan Mwakinyo ameendelea kutamba katika ngumi za kulipwa baada ya kushinda mkanda wa shirikisho la ngumi Afrika ABU dhidi ya bondia wa Angola Antonio Mayala. Ndivyo huku akisema nidhamu, sala na juhudi zimechangia sana ushindi wake. Na mabondia wengine elemea huko kama anavyofanya Mwakinyo yamejielekeza kwenye sala bila kusahau nidhamu na juhudi katika mazoezi mbalimbali. Nabi atoa masharti kuwarudisha Metacha pamoja na Lamin. Ni kocha huyo wa Yanga Nasreddine Nabi yamesema wachezaji waliosimamishwa kwa utovu wa nidhamu Yanga waweza kurudi kwenye timu hiyo, lakini ni lazima wakiri makosa yao na kuomba radhi. Gazeti hili la Habari Leo linakujuza kwa undani zaidi. Tukiliweka kando na sasa utalikamata gazeti Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Nipashe ukiandika Simba ya baki mawinguni, Morrison atupia la mwaka mzima. Kwa matokeo hayo sasa imefikisha pointi 64 huku ikiwa nyuma ya michezo mitatu. Gazeti hili la Nipashe wanakujuza taarifa hii pia kwa undani zaidi. Mwakinyo bingwa ABU, Jongo Chali andika hapa Griezmann Coutinho kukatwa Barcelona. Taarifa hii pia ipo katika gazeti hili la Nipashe. Habari picha hapa ikionyesha waziri wa maliasili na utalii Damas Ndumbaro akiwa upande hapa akimvisha mkanda wa uzito wa Super Welter wa Afrika bondia Hassan Mwakinyo hapa baada ya kutwaa ubingwa huo kwa Muangola Antonio Mayala kwa KO katika raundi ya 9 kwenye pambano la kuwania ubingwa wa ABU uliofanyika kwenye ukumbi wa Next Door Arena Dar es Salaam juzi. Na waliohudhuria ni mkurugenzi pia mtendaji wa benki ya KCB Cosmas Kimaro, na pia namuona hapa mkurugenzi wa mtendaji wa MultiChoice Jacqueline Weso, namuona na CEO Jackson Group Sport Kevin Twisa hapa, wote wakiwa na furaha kweli kweli, ushindi ukiwa umebaki nyumbani. Kalipitie gazeti hili la Nipashe kurasa zake zile za kimichezo Na burudani.